Mmeona Ezekiel Mutua ako na kesi ya corruption 22.7 million. Na huyu ndo mtu amesimamia MCSK mziki ya Kenya. Ezekiel Mutua, mi nataka kuambia kama sauti ya ground, you must fall. We si Mungu Ezekiel Mutua, na hakuna mtu hawezi replaciwa hii dunia, na kilicho na mwanzo kina mwisho. Ezekiel Mutua, you must fall. Kuna wakati King Kaka alikuwa na complain sana juu ya Ezekiel Mutua. The next thing niliona King Kaka, Jua Kali na msanii mwingine Habida amepiga na Ezekiel Mutua picha. Mi najua tu nawaambia msione mtu anaweza enda kwa Ezekiel Mutua huko kupiga picha akose kulambishwa. I respect BN because BN alisema alipigiwaga simu akakataa kuenda, hiyo na respect. But hao wasanii walienda ni wasanii hawafikirii hii generation ya wasanii wengine wanakam. Ni very expensive for msanii kwenda studio ya record ngoma. Ni very expensive for msanii kwenda afanye video only to be paid peanuts. Ezekiel Mutua, you must fall. Unaona mtu kama Jaguar, Jaguar you are a useless human being. Hiyo nakuambia. Na wewe hata ndo unafanya. Unajua kuna wasanii wengine wafuatiliangi politics. Lakini president anafaa kujua wewe unamharibianga kura mingi sana Jaguar. Because Jaguar wewe ni mtu usanii imekusaidia. But mnasikiaga Jaguar akiwa kwa kesi ya MCSK. Yeye ashapatiwa huko kazi, ameshiba. Afikirii hata wasanii wengine. Ati Jaguar amewekwa kwa position nyingine ya justice. Justice gani bro? Wewe unaongeanga juu ya MCSK na ndo maana I respect Nonini. Nonini ni mtu amepelekana hadi na Ezekiel Mutua kotini juu ya mziki. Ni painful sana mambo ya mziki vile wasanii wananyanyaswa. But Ezekiel Mutua, mimi nakuambia kama sauti ya ground, Ezekiel Mutua you must fall. Come rain, come sunshine. Ezekiel Mutua, haujui kitu yoyote juu ya mziki. You don't know anything. Hata sasa nikikuingiza studio nikuambia unitengeneze beat, hauwezi. Haujui anything, anything kuhusu mziki. Sijui hata vile ulipata hiyo job na unaibia wasanii. Mtu uko na kesi ya corruption bado unafanya nini kwa ofisi? Ezekiel Mutua anafaa kutoka kwa hiyo ofisi leo. Mnaonaga nikiingilia wasanii wa kitambo nawaambia kuna msanii yoyote wa kitambo mimi namheshimu. Nonini nampatia heshima yake kidogo juu ya hiyo, lakini ile ngoma aliharibu, ile remix yake na Nyota Ndogo hiyo aliharibu. Yeye ni mtu wa kifedule. Alifanya remix ya hiyo ngoma. Na mimi pia unakuanga na kierere, unge stick na kufuata Ezekiel Mutua. Hiyo ni kitu mimi na respect nayo Nonini. Anatumia pesa yake, hata kama mnasema anafanya nini Amerika, Nonini anatumiaga pesa yake kupeleka Ezekiel Mutua koti. Lakini nawauliza hawa wasanii wengine hawa kitambo wanafanya nini? Nameless ako confused, anauza diapers, amefanya ngoma ingine ya ufala juzi na msichana hana talent. Ezekiel Mutua, you must fall. Mimi nakuambia kama sauti ya ground. Hizi ni vitu mimi nakuambia, Mungu ameniambia lazima msanii wa Kenya atashinda Grammy. Hiyo ni number one. Number two, Ezekiel Mutua utatoka hiyo position. Wakenya, wasanii wa Kenya lazima itafika mahali waanze kulipwa na heshima. Sisi ni Kenya, ni nchi imeendelea, sielewi kwa nini bado wasanii wananyanyaswa, sielewi kwa nini bado wasanii wanalipwa peanuts na wasanii wanatumia jasho yao. Ezekiel Mutua, unafaa kujua wasanii wanaimbanga because hii ni kitu Mungu amewaekea, hii ni talent Mungu amewapatia, na wewe unataka kufanya ufedule na pesa ya wasanii. Philip uko na kesi kotini. EACC, Ezekiel Mutua uko na kesi kotini. You must fall, Ezekiel Mutua. Mark my words. You must fall. Hiyo ofisi utatoka. Upende usipende, Ezekiel Mutua utatoka hiyo ofisi. Wasanii wanahangaika hii Kenya. Mi najua struggle ya msanii kwenda studio, mi najua struggle ya msanii kushoot video. Nikiongea najua kitu nasema. Mi najua struggle ya msanii kufanya mziki yake marketing. Ezekiel Mutua haujui. Na mi nashangaa kwani mtu anatolewa kwa movie anapelekwa kwa mziki? Na ndio ile kitu nini Biden alikuwa anafanya, sijui DEI sijui nini, anapatia tu watu kazi because ati ni Waafrika, because sijui ni Mlatini. Wewe Ezekiel Mutua anafanya nini kwa mziki? Ajui kitu yoyote juu ya mziki. It is painful, Ezekiel Mutua, but I'm telling you kama sauti ya ground, you must fall. Mark my words, mimi nakuambia, mimi ni mtu siongeangi vitu za kiki, mimi ni mtu siongeangi vitu za uongo, na mimi ni mtu I am walking in the spirit. Ezekiel Mutua, utatoka hapo. I am telling you, prepare yourself. Because God ameshasema hii mziki ya Kenya lazima iende mbele. God ashasema hii mziki ya Kenya wasanii lazima watapatiwa haki yao. Hii usanii ni watu wanaamka, mtu anataka kufanya hii kitu kama career, kama talent, wewe unataka kukaa kwa ofisi ukule pesa yake. Si mzuri. Na hiyo ni laana Ezekiel Mutua mbele ya Mungu na mbele ya binadamu. Resign saa hii Ezekiel Mutua, I'm telling you resign. Because hii ni mbogi mpya Ezekiel Mutua. Mimi niko on your case.
Hii si ile wasanii wale wa kitambo umezoea, hii ni mpya, tunakuja. And I am on your case, Ezekiel Mutua, I am telling you, hii ofisi hautakaa. Na hata kama mtu mwingine atashika hiyo ofisi, ni mtu anajua mziki na mtu anajua struggle ya wasanii, ule atakuwa anawapatia wasanii pesa yao vile inafaa. Hata kama ni 50 bob msanii atapatiwa. Ni very sad, Ezekiel Mutua, unafanya kitu ingine wicked and you're a wicked man. Mimi nashangaa mtu ako na kesi. Film industry inakaaje nikiwauliza? Film industry inakaaje? Actors wana complainigi hapa every day. Eh? Hawalipwi vizuri. Mnajua hivyo maproducer wengine hadi utaka kulala na maactress ndo wapatie role. Maproducer wengine mimi nashindanga nikisema hapa wanafanya audition, mtu anatoka kwao ameomba fare, amekuja amepanga line tu, kumbe hawa watu wanafanyisha hao watu PE, alafu ukishamaliza unaambiwa enda, kumbe walishachagua mtu ata act. Hizi ni vitu Kenya lazima tu change. Wacheni ufala. Hatuwezi kuwa tunafanya hii muziki yetu. Wacheni niwaambie, kila kitu huanza hivi. Hata revolution huanza hivi, nawaambia leo revolution huanza hivi. Msifikiri ati revolution huanzaje, revolution huanza hivi. Na lazima entertainment ya Kenya tuibadilishe, whether these people like it or not. Sisi tuna, mimi naongea, sitaki kusema sisi, nasema mimi naongea na ground, na mimi najua struggle. Mi najua struggle, mi niko na mabeste wale wana act. Mi najua struggle. Hakuna struggle najua kwa hii dunia kama struggle ya wasanii. Nikiongea naongea na uchungu because I know what I'm talking about. It is painful. It is very, very painful for Ezekiel Mutua to sit in that office. Tunataka structure, wasanii waanze. Mimi nawaambia, mnaweza fikiri nasema hapa kitu ya ufala, lakini nawaambia, mark my words, wasanii watalipwa, wasanii wataheshimiwa hii Kenya, na watu wa movie watalipwa, na watu wa wale maactors wote wanaaktigi hii Kenya wataheshimiwa. Hizi ni vitu nitazifanya na tutazifanya, lazima. Kuna watu wanaumia, hizi vitu tutafanya. Hata sitaki kusema tuta, hizi vitu nitafanya, lazima wasanii wataheshimiwa, lazima wasanii watapatiwa pesa yao vizuri. Hata kama pesa ile unafaa kupatiwa ni 20 bob, utapatiwa, hiyo ni haki yako. Umeenda studio, umetoa video. MCSK iko na shenanigans day in day out, alafu mnataka ni respect hao wasanii ati wa kitambo? Hiyo ni kunibeba ufala. Mnataka ni respect watu waje hii respect mziki, wakienda huko wanasalimia Ezekiel Mutua, wanapatiwa ngiriso, wanarudi home because hao wameshiba, eh? Hawafikirii wasanii wale wanakama. Alafu niwaambie kitu moja, kitu ingine ile nashangaa na watu wengine tu ni greedy. Mtu amekaa ofisi kama hizo za MCSK za film, huyu ni msee analipwa kama ngiriso tatu zaidi ya hiyo. Huyu ni mtu anapatiwa house allowance, huyu ni mtu amepatiwa, anaweza enda usia atibiwe, insurance ni poa. Mbona bado unataka kukula hii kidogo ya huyu msanii ana struggle? Kuna watu wanaamka wanaamini hii ndio usanii, ndio kitu itawatoa block, wanaimba na bidii, lakini wewe mbona unataka kukula pesa yao? Ezekiel Mutua, I am telling you, you must fall. Mark my words, lazima uanguke. Mimi nakuombea every day Mungu akuchape kiboko. You must see your downfall. Hakuna venye wasanii wanaweza kuwa wanaumia, wasanii wanalia na jina yako. It is very sad. Na tuko century gani sahi? Mimi mniambie ni respect ati wasanii wengine wa kitambo? I never, never, I can never. Siwezi wa respect hiyo, jueni. Mimi ati oh, wasanii wa kitambo wamefanya nini? Wanaongeanga, wanaenda huko Ezekiel Mutua. Mtu kama Clemo ameandikwa job na Sakaja. Clemo ni producer, Clemo ni mtu anajua struggle za wasanii. Clemo unasikianga akiongea mambo ya MCSK because hao ni watu wameshiba. Clemo ni mtu amekula na ngoma. Clemo amekula na ngoma miaka ngapi? Clemo amekula na ngoma miaka ngapi? Amekula pesa ya wasanii. Mshasikia Clemo akiongea mambo ya MCSK? Na wauliza, mshasikia Clemo akiongea mambo ya MCSK? Nigga never talks about MCSK. Yeye ako sawa. Eh? Jua Kali mshasikia akiongea story ya MCSK? Haongeangi. Eh? Gabu hata nisitaje P unit, P unit ni watu useless sana. Ha? Useless. Hmm? Useless. Yani kuna watu tu mimi na expect mmefika hapo, ongeleeni hii story. Gidigidi ako na radio hapo, Radio Jambo, ni mtu mziki, kama si mziki angekuwa hapo. Mshasikia Gidigidi akiongea story ya MCSK? Hmm?
Majimaji ako Ghetto Radio, yeye ni MD, Managing Director. Mshasikia Majimaji akiongea story ya MCSK? Unajua kuna tofauti, mimi ndo maana narudia, I respect Nonini for that. Kuna tofauti ya mtu anaongea kitu leo, anaiongea after 2 days anaongea. Huyo mimi nasema huyo anaongea. But hawa wanaongeanga kidogo kidogo, wamepigiwa, wameenda huko wamesalimia Ezekiel Mutua, wamepatiwa do. Is it fair? Nawauliza tu, msiseme mimi ni mbaya. Is it fair? Niwaulize tu, is it fair? Watu wale mziki imewasaidia, wamefika pali hapo, kama si mziki hawangekuwa hapo. Wamekaa hivi, eh? Wamenyamaza because hao wanakula do. Hii si poa. Revolution inaanzanga hivi, na mimi nawambia naanza hii kitu and Ezekiel Mutua na kuombea hey, day in day out. Mungu si mama ya mtu, we all know that. Mungu si baba ya mtu. Ezekiel Mutua, you must fall. Mark my words, you must fall. Hiyo ofisi utatoka. Look for something else to do. Tafuta kazi kwa wazee huko pali unaweza pata tu. You don't understand music, Ezekiel Mutua. Do you understand music? Because kuna kazi zingine we need someone who understands music. Do you understand the pain msanii anaendanga? Huyu msanii ameenda studio ameomba kurecord ni 7000. Hiyo 7000 kabla msanii aipate aende studio, Ezekiel Mutua, do you understand the pain msanii anaenda ndo apate hiyo 7,000? Do you understand? Ama wewe unaelewa tu bora kule pesa yao watu. Unatubebangaje sisi unabebangaje wasanii mafala? Ezekiel Mutua, unabeba wasanii mafala sana, si ndio? But I'm telling you, ini mbogi different, ini bell different. We are going to call you, I am going, not we, I am going to call you out. And Ezekiel Mutua, I have never been wrong. Utatoka kwa hiyo ofisi whether you like it or not. Ezekiel Mutua, hautakaa hapo. Wewe si Mungu na wewe uje, Mungu, yani Ezekiel Mutua, kuna watu wako better 100 times than you. Hata si better, kuna watu wanafaa kukaa kwa hiyo ofisi, wana deserve hiyo job. Eh? Noma, noma sana. Wacha niwaambie, noma. Hii ni kitu huyu msee ako na kesi ya corruption. 22.7 million haionekani. Mnafikiri hiyo ni tubo? 22.7 million mnafikiri hiyo ni tubo? Hiyo ni pesa mingi sana na ilipotea on his watch. EACC, wacheni niwaambie kitu. Mkiona hata ama politicians sasa ile wanafuataga na EACC, wanaamua kwenda side ya gava because hawataki hiyo kesi. Na mnajuanga watu wengi, politicians wengi corrupt people, corrupt. Na wakienda side ya gava, hiyo kesi unaona ilipotea potea hivi, but EACC haijai kuwa wrong. Nataka muelewe kitu kama hiyo. EACC haiwezi kuja tu isemee Sabato wewe uko na kesi ya corruption. Do EACC haijai kuwa wrong. Hiyo naye nawaambia EACC haijai kuwa wrong. Ikisema ni huyu ni huyu. Unaona? Ndio maana mnaona gati politician anafuatwa na kesi ya EACC na alikuanga opposition, inabidi aende side ya gava. Mushinda nikiwaambia. So EACC si ati mimi husema kitu moja na system ya makarao hapa Kenya, hata DCI. DCI wakiamua kufanya kazi wanafanyaga. Wakiamua kufanya kazi wanafanya kazi tu ile ina make sense. Hata hizi service zote za makarao zinafanya job vipoa. EACC hawaamkangi tu ati nilikuwa nimelala, nimeamka, oh, Ezekiel Mutua. No, these people wanajua kitu wanafanya. Na get? These people wanajua, yani watu wanajua kazi, wakisema huyu msee wamefanya, wamesoma books. Hesabu 1 plus 1 I add up. Lakini imagine tu kuna watu walitoa Ezekiel Mutua huko kwa film, oh, Ezekiel Mutua akaingia MCSK. Lakini kuna wale wasanii mnasema ni heshimu wa kitambo wamekaa hivi. Nameless uza diapers huko. Useless man. Nameless, wewe hata hufai kuwa unafanya mziki, unafaa kuwa una retweet, una X daily. Ezekiel Mutua must go kwa Instagram yako. Nameless, wewe ni mzazi, uko na watoto, watoto wako wakisema kesho wanataka kuwa wasanii. Do you expect them wateseke vile wewe uliteseka? Wewe ni mselfish. Hao watu wote nataja ni wazazi. Jua Kali, nani mwingine, Jaguar, Gidi Gidi, Maji Maji, King Kaka. Yaani hao watu wote useless ni wazazi. Hakuna mtu nimetaja, wote ni wazazi, lakini ni watu tu wa kifedule, watu useless. Na hiyo time yenu imeisha. You did nothing. Ni ukweli. Unajua mimi si make sense. Ni kama tu ile ya Nyash. Ya Nyash pia ninakuanga tu ya ufala. Ndio maana muziki yake haiwezi toka Nairobi. Jua aliteseka, sasa kila mtu ateseke.
Hapana. Juu sasa unajua times zimechange. Hawa si ni ukweli hawa si waliteseka kabla mziki itoke. Mtu kama Nonini, watu ngoma zingine hazikuwa zinafaa kuchezwa, but tushapita. Do you expect us turudi nyuma tuteseke na nyinyi? Do ni tuangalie tunaendaje mbele. But you guys mmekuwa mkinyamaza. And Ezekiel Mutua, mimi nimekuona na nakuambia resign. Kitu ya maana unaweza fanya Ezekiel Mutua kwa maisha yako leo ni kuresign, because I am coming for you kama sauti ya ground. Ezekiel Mutua, I am coming for you. You must leave. You must leave. You must resign.